Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hamda ash-shakirin li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Surat Al-Hujurat, tumefika aya ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabun rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, ziepukeni dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, wala musipelelezane. Wala yaghdab ba'dukum ba'dha, wala musisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum, je, apendelea mmoja wenu an yaakula lahma akhihi maitan, ale nyama ya ndugu yake ilhali ni maiti. Fakarihtumu, munalichukia hilo. Wattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali tauba na ni mwingi wa kurahamu. Ahibati fillah, katika darsa iliyopita tulikuwa naye Sayyid Saleh akatushereheshea kipande katika hii aya, akazungumzia masala ya dhann na masala ya tajassus, dhana na kupelelezana. Kukawa kuna kipande ambacho kwamba hajakifasiri, sisi tutakuwa ni wenye kukimaliza katika darsa yetu ya leo. Dhanna ni kama kusengenya, isipokuwa dhanna ni a'maq zaidi, ni ndani zaidi, inahusiana na moyo mara nyingi, inahusiana na moyo mara nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutufundisha na kutueleza ni vitu gani ambavyo kwamba vitakuwa ni vyenye kuvunja ule undugu ambao kwamba tayari ametangulia kuashiria, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Undugu huu utabakia vipi?
Undugu utabakia kwa kuepuka yale yanayovunja undugu. Siku zote wanazuoni wa tazkia wanatanguliza takhliya kabla tahliya, kusafisha kwanza kabla ya kupamba. Kwanza kuondolewe maradhi yote, afati zote ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kuvunja undugu. Baadaye tena ndio tutakwenda katika marhala ya tahliya ya kupamba. Lakini hakuna maana ikiwa tutapamba na huku ni pachafu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hizi anatueleza ni mambo gani ambayo kwamba yanavunja undugu ili tuwe ni wenye kuepuka. Atuambia wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wasisengenyane baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ghiba, kusengenya ni katika maradhi maovu, maradhi makubwa ambayo kwamba yako katika jamii zetu. Leo mtu kwa siku moja idadi anayosengenya pengine ni mara 100 ama ni 1000 ama ni zaidi. Kuna watu hawasikii raha kila dakika mpaka wakae wasengenye, na ndio maana tunaona mujtamai wetu umekuwa na tashattut, mgawanyiko ambao kwamba haujapatikana katika siku zote zilizopita. Mpaka watu wa madhehebu moja utapata pia wana mgawanyiko ndani yake. Hichi ni kikundi gani? Hii ni hisbi kadhaa. Kila mmoja amejigawanya, amejiweka kando. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maradhi kama haya ya ghiba, kusengenyana. Kila mmoja anamla mwenzake. Ni maradhi yametuingia damuni. Ndipo pale hatuoni wahda katika umma, umoja hakuna. Na umoja utapatikana vipi ikiwa kuna kitu kikubwa kinachovunja umoja kinaendelea katika jamii? Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha. Ghiba imetokamana na neno ghaib, kutokuweko, nayo ni dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa asichokipenda. Lau balagha. Hii ndio taarifa aliyoitaja al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake Al-Mati' Ihya Ulumuddin. Asema ghiba ni kumtaja nduguyo kwa mambo asiyoyapenda, lau yatamfikia yale. Ina maana lau utamsifu sifa zile zikamfikia yeye akawa ni mwenye kufurahika, hiyo haiitwi ghiba. Ghiba ni kumsema kwa mambo ambayo kwamba lau yatamfikia yatakuwa ni yenye kumuudhi, hiyo ndo ghiba. Kwa hivyo maneno anayotamka mtu kuhusu mwenzake ambaye kwamba hayupo ni moja katika sampuli kadhaa. Imma anamtamkia ama anatamka ama anamsema kwa mambo ambayo kwamba anayo, hii ndio inaitwa ghiba. Na imma anamsema kwa mambo ambayo kwamba hana, hii ni buhtan, ni kubwa zaidi. Na imma anasema kwa mambo ambayo kwamba pengine hajamuona yule mtu akiyafanya, amefanya kusikia kwa mtu tu fulani ana tabia kadhaa, na yeye akanukuu yale maneno kutoka kwa yule bwana moja kwa moja, na yeye akaenda akayasema fulani ana tabia kadhaa na hajamuona, amefanya kuyanukuu kwa mtu. Hii nayo inaitwa ni ifk, ni hatari kubwa zaidi. Kwa hivyo ghiba ni kumsema mtu, kutaja aibu zake ambazo kwamba wazijua anazo mtu kama yule. Buhtan ni kumsema mtu kwa mambo ambayo kwamba hana, ni kumzulia. Sasa huku unamsema na unamzulia kwa juu yake. Alafu kuna ifk, unamsema unamzulia na jambo lenyewe hana, na jambo lenyewe umechukua kwa mtu juu kwa juu, ambapo Mwenyezi Mungu atuambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, na tumetangulia kuashiria aya kama hii. Anapokuja fasik kukuletea habari, kuwa na tabayyun kwanza, fatilia, kuwa na tathabbut, ujue usahihi wa habari ile na uhakika wa habari ile, usiyachukue maneno moja kwa moja ukawa ni mwenye kuyasema.
Mtume sallallahu alayhi wasallama safari moja anawauliza masahaba zake, mnajua ghiba ni nini? Masahaba wanamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, dhikruka akhaka bima yakrah, au an tadhkura akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa asilolipenda, kutaja aibu zake. Masahaba waliposikia maneno kama haya wakamwambia, ya Rasulullah, wa in kana ma naquluhu fihi au wa in kana fi akhi ma aqul, ikiwa yale ninayoyasema yapo kwa yule ndugu yangu, yule ninayemsema anazo zile tabia, itakuwa pia ni kusengenya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, in kana fihi ma taqul faqad ightabta, yakiwa yapo ndo ghiba yenyewe hiyo. Ikiwa yule ndugu yako unayemzungumzia zile tabia zile aibu anazo, ndio ghiba yenyewe hiyo, ndio umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatta, ikiwa hana utakuwa umemzulia, itakuwa tena ni buhtani mbaya zaidi. Kwa hivyo hata kama aibu hiyo anayo, usiseme, usimsengenye, msitiri, ili na wewe siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje kukustiri, kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, atakayemstiri ndugu yake Muislamu kwa aibu ambayo kwamba anayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumstiri kesho siku ya Kiyama. Ikhwat al-iman wal Islam, ghiba kama tulivyoashiria ni maradhi makubwa, na wanazuoni wasema ni moja katika madhambi makubwa ambayo kwamba hatakikani kudharauliwa. Ghiba iko kwa sampuli nyingi. Unaweza kumsengenya mtu kwa kupitia nasaba yake, unaweza kumsengenya mtu kwa kupitia khuluki zake, tabia zake, unaweza kumsengenya mtu kwa kupitia maumbile yake, unaweza kumsengenya mtu kwa maneno yake, unaweza kumsengenya mtu kwa vitendo vyake. Ni anwaa tofauti tofauti ghiba. Unapokaa ukasema fulani ni chongo, tayari ni ghiba hiyo. Ukasema fulani bichwa, ukasema fulani ni kipofu, fulani ni kadhaa, hizi zote ni ghiba katika maumbile yake yule mtu, haifai. Kwani hujui jina lake? Jina lake mtu kama yule umjui, kwa nini umwite kwa majina kama hayo? Na hapa unaweza kufikia pabaya zaidi, ikawa ni katika kumtia ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo alomuumba yule mtu. Hapa masala yanakuwa ni hatari zaidi, utakuwa ni mwenye kumkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku zote unapokitia ila kitu, mathalan ukasema gari hii rangi yake ni mbovu, tayari unakuwa umemtukana nani? Alolitengeza lile gari. Sasa alomuumba yule bwana ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja kumtia aibu yule bwana, unakuwa umemkosea adabu alhaq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu ataka awe makini, usimtie aibu mtu katika maumbile alonayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba ndani yake. Usimtie aibu mtu katika ardhi yake, katika nasaba yake, fulani mtoto wa fulani, mtoto wa mzinifu, mtoto wa mnywaji tembo, haifai, haram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutbatul wadaa alilikataza sana hili, na khutbatul wadaa sisi tunaijua namna gani imekusanya mafunzo makubwa makubwa. Asema almuslimi ala almuslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu, damu yake ni haramu, haifai kumwaga, mali yake ni haramu, haifai kuyala, wa irdhuhu, na nasaba yake pia ni haramu. Usende ukamsema fulani mwana haramu, fulani mtoto mzinifu, fulani mtoto mnywaji tembo, fulani, haifai.
Ni haram, ni ghiba. Kwa hivyo katika khuluki yake pia usimtie aibu, usimtie aibu katika nasaba yake, usimtie aibu katika maumbile yake, pia maneno yake. Fulani apenda sana kujisifu, kaa kimya, utadhurika nini ukiwa hukusema maneno hayo? Fulani apenda sana kujichukua, fulani maneno yake ni kadhaa, yawache maneno yake, vitendo vyake viwache, nasaba yake iwache, uhifadhi mlimi wako. Huu ulimi huu ndio utampelekea mtu peponi, na ulimi huu ndio utampelekea mtu motoni. Rubba kalimati la ta'ni biha bala, huenda neno moja tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema neno moja tu utalitamka hata hukulitia maanani, lakini ikawa ni natija ya kupelekewa wewe kuteremshwa katika moyo miaka 700. Tuhuwa biha fi nari 70 kharifa, miaka 700 unatiwa katika moto kwa sababu ya neno moja. Sisi tunatamka maneno mangapi kwa siku? As-salafu salihu, waja wema waliotangulia ridwanullahi alaihim ajma'in, alikuwa mmoja anaweza kukaa mchana mzima akawa ametamka maneno ya kuhesabu. Kuna baadhi walikuwa wakikaa jioni wakihesabu maneno walioyatamka kuanzia asubuhi. Sisi, mimi nimezungumza na nani, maneno niliyoyatamka ni gani? Anahesabu moja mbili kwa vidole. Sisi leo tukakaa na makalkuleta pia hatuwezi kuhesabu maneno tunayotamka. Huu ulimi tumeambiwa tuushughulishe na dhikri. Dhikri ya nani? Kumtaja Mungu, sio kutaja waja. Tushughulishe na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwache kuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi badala ya kukani kutaja watu na kutaja uyub za watu, tumetangulia zaidi ya mara moja kusema hii ni sifa ya nzi aldhubabia, haifai kuwa kwa muumini. Kwa hivyo ulimi huu ndio utampelekea mtu peponi na ulimi huu ndio utampelekea mtu motoni. Ulimi huu ndio unaua na ulimi huu ndio unakuisha. Ulimi huu ndio unafanya mtu atukanwe, ulimi huu ndio unafanya mtu asifiwe. Kila ulitakalo ni hapa kwenye ulimi. Ndio imekuja katika baadhi ya habari kuwa viungo vyote vya mwanadamu asubuhi huzungumza vikamwambia ulimi, ittaqillaha fina fa inna bik, mche Mwenyezi Mungu kwetu bana, fa inna bik, sisi tuko nyuma yako, sisi tuenda kwa wewe utakavyoamua wewe. Ukiamua kutupeleka motoni ukatemka maneno machafu, tuwapelekwa sisi sote, upeleke peke yako ulimi. Ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu kwetu, fa inna bik. Viungo vya mwambia unani ulimi kila siku asubuhi. Alipokuwa na hatari, kilipokuwa kina hatari chombo kama hichi ama kiungo kama hichi. Na ndio maana baadhi ya hukama wakawa wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekijalia mlango mmoja, isipokuwa ulimi amekijalia milango miwili. Lazima kwanza upite katika ashafatain, alafu kuna na meno ndio ufike kwenye ulimi. Vingine huwa vina mlango mmoja, vingine havina milango kamwe, lakini ulimi una milango miwili. Lakini lilasafi shadid ni wepesi sana kufungua sisi ya milango miwili kuliko hata ile mingine mmoja. Milango miwili. Wengine wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ulimi mmoja na masikizi mawili ili tusikie zaidi ya kutamka, ili tusikie zaidi ya kuzungumza. Sisi kinyume, twazungumza zaidi ya tunavyosikia. Sisi ni kinyume. Sasa angalia ulimi wako huu, uchunge maneno ambayo kwamba unatamka. Ndio tunaambiwa katika baadhi ya athar kwa Sayyiduna Abu Bakr Siddiq alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi ili akitaka kuzungumza kimgutushe kijiwe kama kile, wewe wataka kuzungumza sahihi. Kwa hivyo kabla hujatamka fikiria kwanza wataka kutamka maneno gani. Ikiwa ni ya kheri yatamke, ikiwa ni mabaya yawache. Na ndipo pale tunaambiwa mtu atakikana apige mahesabu mara nyingi kabla hajatamka neno moja. Angalia kwanza neno lenyewe ni jema, neno lenyewe ni ovu, athari zitakazokuja kutoka na lile neno litaleta bughdha, neno lile litafurahisha, litaleta hasad, litaleta kitu gani? Lifikirie kwanza kabla hujalitoa. Kwa hivyo alghiba Kusengenya ni madhambi makubwa. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Na ndo tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano aliopiga hapa si mfano mdogo, asema ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, je, mmoja wenu apenda kula nyama ya ndugu yake akiwa ni maiti? Umempata ndugu yako maiti hapa amewekwa katika jeneza, ukaja ukamkata vipande vipande, wamla, waweza kumla? Ndugu yako ni maiti, huwezi kumla. Sasa vipi unakula nyama yake? Maanake kumsengenya ni kula nyama yake. Wangapi leo tunafunga mchana mzima, twajizuia na vyakula vya halali, twajizuia na vyakula vya halali, alafu tuenda kusengenya, tuenda kula nyama za maiti. Twafuturu, twajizuia kufuturu kwa vyakula vya halali, twafuturu kwa nyama za maiti. Wangapi twasengenya? Tunasaumu kweli? Mtu mchana mzima yeye ni kutaja watu tu na kutaja uyub za watu, haifai. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita. Na katika balagha ya Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, angalia mfano aliopiga, ametaja nini? Ametaja nyama, kwa sababu nyama ni katika vitu ambavyo kwamba vinapendwa sana na wanadamu. Nyama ni katika vitu vyenye kupendwa sana, na nyama hiyo hiyo ikija ikioza, hakuna kitu kinachonuka kama hiyo nyama. Ikiwa ni nzuri, hakuna kinachopendekeza kama nyama, na ikioza hakuna kinachonuka na kufanya watu waikimbie kama nyama. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipiga mfano hapa, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, ndugu yako ni maiti, uje umle, waweza? Huwezi. Basi usimle akiwa yuko hai, usimsengenye. Fakarihtumu, mumechukia hilo, hamwezi kulifanya, kula nyama ya ndugu yako maiti. Basi na huku mcheni Mwenyezi Mungu, msimtaje ndugu zenu, ama msiwataje ndugu zenu, ama msitaje aibu za ndugu zenu, kwa sababu ni kama kula nyama zao. Ghiba inapatikana kwa mdomo ama kwa ulimi na pia kwa viungo vingine. Tusione kusengenya ni kwa ulimi peke yake, ingawa fungu kubwa linakuwa ni kwa ulimi, lakini kuna kusengenya kwa viungo. Safari moja anapita Safia, na katika riwaya nyingine yasemekana mwanamke katika wanawake wa Ansar, Sayyidatuna Aisha akashiria kwa mkono wake hivi, yani kuonesha kifupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umemsengenya. Hujatamka kumwita ni mfupi, lakini kule kuashiria tayari umemsengenya. Kwa hivyo hata mkono unasengenya. Jicho pia kuna ile allams au alghams, kufunga jicho, ampita mtu mwangalie fulani yule, mkusengenya pia. Ama kwa kuashiria, kuna lile jicho letu, jicho la ubavu lile, washindikiza nalo mtu, pengine mlikuwa mamla hapo nyama zake, ampita sasa hivi ndio huyo yule nilokuwa nikikwambia. Viungo vyote vasengenya. Na nawa sampuli mbaya zaidi ni ya moyo, kusengenya kwa moyo, na ndio inakusanya dhann na zaidi. Kusengenya kukupitia moyo. Kamwona mtu tu kasema waonesha ni muovu sana, bila kutamka, moyoni tu, huyu bwana onesha ni muovu sana, ushamdhania, pengine humjui kamwe. Kwa nini umdhanie? Taban kuna zile khawatir ni tofauti na dhana. Khawatir ni zile tuliwahi kuzitaja kusema Imam Ghazali anasema zinamjia mtu mara 70,000 kwa siku. Ni sheitani yuwakuletea hivi, kwa fulani ni hivi, fulani ni vile. Zile khawatir sio dhana. Ikija ile sema a'udhu billah, mlani shetani ende zake. Lakini dhana ni hadithu nafsi, ni kwa wewe utakaa na nafsi yako ndani ya moyo wako, wamzungumzia mtu, wamjadili yule mtu fulani amepita hapa, yuenda hivi na vile, aonesha tukakulewa, sasa ukaanza kumtafuna. Ile ndio dhana, tofauti na ile inayokuja sasa, ukakaa ukawa wamna ndani yake, atukakulewa, atakuwa alewa wapi? Alikuwa kwenye kibanda gani? Ampitia baa gani? Wa hakadha. Kwa hivyo nauli mbaya zaidi ya kusengenya ni ya moyo. Pengine sisi tutaiona ndo nyepesi, lakini ndio mbaya zaidi kwa sababu ya chafua moyo, na moyo ukishachafuka basi utakuwa umehasirika kwa kila kitu, kwa sababu Muislamu kinachomfaa huko mbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moyo msafi. Yauma la yanfa'u malun wala banun Illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama hakutofaa mali wala watoto, kitakachofaa ni nini? Illa man ata Allaha biqalbin salim, atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo ambao kwamba umesalimika na maradhi. Maradhi yenyewe ni gani? Ndio haya amradhul qulub, maradhi ya nyoyo haya, hasadi, hiqdi, baghdhai, kusengenya, ghiba, zote hizi ni maradhi ya moyo. Moyo ukisalimika na haya maradhi, ukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ni salim, ndipo pale utakusaidia. Lakini sasa ikiwa ni kusengenya kila wakati ni kusengenya, tutakuwa tunachafua moyo wetu. Qalbi salim hautopatikana, utakuwa ni moyo ambao kwamba umechafuliwa. Ghiba, kusengenya, ina bawaith zake, na kila kitu kina bawaith, jambo ambalo kwamba linakupelekea mtu ufanye. Kila jambo lina kitu ambacho kwamba cha kufanya wewe ulifanye lile jambo. Hata katika taa, taa pia kuna bawaith katika kufanya mema. Kuna mambo ambayo kwamba yatakuharakisha wewe uweze kufanya mema. Kama mmoja katika salafu salih alikuwa akisema, idha raaitu Muhammad ibn Wasi', nikimwona Muhammad ibn Wasi' tajaddadat fiya himmatu ad-da'wa, himmatu al-ibadati shahran kamila. Asema nikimwona Muhammad ibn Wasi'. Muhammad ibn Wasi' alikuwa ni mmoja katika wale as-salafu salih, wema waliotangulia, ambao kwamba walikuwa wakisifika kwa ibada na uchamungu. Anasema mimi nikimwona Muhammad ibn Wasi' naingiwa na himma ya kufanya ibada mwezi kamili, mwezi mzima, kwa sababu ya kumuona. Ndio yale Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, idha ruu dhukira Allah, anapozungumzia mawalii wa Mwenyezi Mungu, watu wema, anasema idha ruu ni wale ambao kwamba wakionekana, ukiwaona, dhukira Allah, moja kwa moja hukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni bai, mtu anamwangalia Muhammad ibn Wasi' anapata himma ya kufanya da'wa, kama ya kufanya ibada. Kama vile kuna himma huku ama kuna bai ya kufanya ibada, na kule pia katika ghiba kuna bawai, na katika kila jambo kuna bawai, jambo linalokupelekea ufanye. Sasa ni mambo gani ambayo kwamba yatupelekea sisi tusengenye na namna gani tutajizuia nayo? Jambo la kwanza ni ghadhabu. Ghadhabu ni kitu kibaya sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule bwana alipokuja kwake akamwambia, ya Rasulullah ausini, niusie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, la taghdab, usikasirike. Anamrejelea tena Mtume, ya Rasulullah ausini. Mtume amwambia, la taghdab, la taghdab. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkariria, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Katika riwaya nyingine amwambia, la taghdab walakal janna, wataka pepo usikasirike utaipata. Usikasirike utaipata. Kwa nini? Kwa sababu hasira ndiyo sababu ya kila ovu. Ukipatwa na hasira ndio utatukana, ukipatwa na hasira ndio utasengenya, ukipatwa na hasira ndio utakuwa hasidi wa mtu. Kila jambo ovu latokamana na hasira. Kwa hivyo la taghdab, zuia hasira zako, mambo yako mengine yote yatakuwa sawa. Hasira ni jambo la kwanza, ni baithi ya kwanza inayompelekea mtu kusengenya. Mtu akakufanya jambo ukaingiwa na hasira, ama ukaletewa maneno ukaingiwa na hasira, ukawa unamsema yule mtu, unakutaja uyubu zake. Hii ni baithi ya kwanza. Baithi ya pili ni kutaka kujiepusha wewe na tuhuma. Wakati mwingine unaweza kuletewa tuhuma ukaambiwa fulani ana tabia kadhaa, na pengine wewe huna ile tabia ama hujafanya hilo jambo, kuna mtu mwingine amelifanya. Sasa kwa kuwa wataka kuitetea nafsi yako, wataka kuitoa nafsi yako katika tuhuma, waenda kumsema ndugu yako, wasema mimi sijafanya, alofanya ni fulani. Sasa wewe jiepushe wewe, usimtaje mwingine, jitetee wewe, mimi sijafanya, lakini fulani mwate. Mimi sijafanya, fulani ndo alofanya, ilikuwa siku kadhaa, sehemu fulani, ni hivi na hivi na vile, waenda kutaja uyubu zake. Jambo la pili ni katika kutaka kujitetea. Jambo la tatu ama baithi ya tatu ni hasad, kuhusudiana, kuwa na hasad. Unaweza kumwona mtu yuasifiwa, fulani mkarimu, fulani mzuri, fulani kadhaa, Likawa halikupendezi lile, kwa nini asifiwa yeye, mimi sisifiwi? Yako haya katika jamii zetu. Kwa nini fulani apewa kipaumbele yeye, mimi sipewi? Kwa nini fulani atangulizwa yeye, mimi sitangulizwi? Sasa pale ndo inakuja hasad katika moyo, unafikia sasa katika kutafuta uyubu zake na kumsema yule bwana na kumsengenya kwa sababu ya kupitia nini? Kupitia hasad. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hasad ni katika maradhi makubwa ambayo kwamba walipatwa nayo umma waliotangulia, maradhi maovu kabisa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, Mwenyezi Mungu atuambia wanaohusudu watu kwa fadhila ambazo kwamba amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamtia ila Mwenyezi Mungu. Unapomhusudu mtu unajua unamkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo alompa. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna, kila mmoja ana fungu lake. Waume wana mafungu yao wamepewa na Mwenyezi Mungu, na wanawake wana mafungu yao. Kwa hivyo madamu kila mmoja amepewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ana huria wa kumpa amtakaye atakavyo, basi usimhusudu mwenzako. Amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakikana ni nini? Mwenyezi Mungu hapa hapa anatufundisha, asema was'alullaha min fadli, usimhusudu, muombe Mwenyezi Mungu fadhila yake na wewe akupe ile fadhila. Muombe Mwenyezi Mungu fadhila yake na yeye akupe kama alivyompa yule. Ndio yule Ummu Jaafar. Safari moja mama mmoja aitwa Ummu Jaafar alikuwa ni mtu na nafasi yake, ametoka anatembea, akakutana na bwana mmoja, akawa anainua mikono baada ya kumwona Ummu Jaafar anapita, akasema Allahumma rzuqni min fadli Ummu Jaafar, ya Rabbi niruzuku katika fadla za Ummu Jaafar. Ummu Jaafar akisikia vile akafurahi, antajwa ana fadla na yeye. Akifika mbele kuna wapili naye amekaa pale ana shida, asema Allahumma rzuqni min fadlik, ya Rabbi niruzuku katika fadla zako. Ummu Jaafar mwanadamu tayari ujubisha mwingia, akienda nyumbani akachukua dinari moja, akachukua na kuku, akazitia dinari 10 ndani ya kuku, akamtuma mtu akamwambia, hii dinari moja nenda kampe yule wa pili, na huyu kuku na dinari 10 kampe yule wa kwanza. Yani kuku na dinari 10, hajafanya uadilifu. Kuku na dinari 10 ziende kwa nani? Kwa yule aliyosema Allahumma rzuqni min fadli ummi Jaafar, kwa kuwa ametajwa jina lake apewe kuku na dinari 10. Yule ambaye kwamba ametaja fadhila ya Mwenyezi Mungu apewe dinari moja. Akaenda akapelekewa. Sasa angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamua kufanya kitu. Yule bwana alipoona aliletewa kuku, hajui kuna dinari 10 ndani, akaingiwa na tamaa, akamfuata yule mwenzake akamwambia, si nikuuzie huyu kuku nipe hiyo dinari, maanake dinari ni dhahabu wakati huo waweza kununua kuku wengi. Amwambia nikuuzie huyu kuku nipe dinari. Yule bwana amekinai kwa sababu ameomba fadhila nani? Ameomba fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu imekuja yeye ndivyo alivyoridhia, basi sawa, nipatie huyo kuku, mimi sina neno, anitosha. Akampa dinari yule bwana, akapata kuku na dinari 10. Kuku na dinari 10 kwa sababu ameomba fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wasalullaha min fadli, badala ya kukaa kuhusudiana, muombe Mwenyezi Mungu fadhila yake, yeye atakupa kama alivyompa yule na zaidi, kama alivyompa yule na pengine na zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Kwa hivyo hasad ni moja katika bawaid zinazopelekea mtu kumsema mwenzake na kumsengenya mwenzake. Jambo lingine ni kukaa na watu waovu na kutaka kuwaridhisha katika mazungumzo yao. Katika majalisi zetu za magumzo yetu yale, wakati mwingine unakaa na watu wanasengenya. Sasa na wewe unakuwa unawaunga wao katika kusengenya, kusudio lako ni nini? Ni mujamalati nnas, unataka kuwafanyia mujamala wale wafurahi. Sasa wawafurahisha wanadamu kwa kumwasi Mungu, wawafurahisha wanadamu viumbe kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hata kama wamekuamrisha wale mabwana Hakuna, haifai kumtii makhluk, kumtii kiumbe katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuangalie majalis, vikao vyetu tunavyokaa ndani yake, watu tunaokaa nao. Ukiona watu ni watu wa ghiba, usikae nao. Ukiona ni watu wa kusengenya, usikae nao, hata kama utaamua hutotamka, usikae nao, kwa sababu kukaa nao tayari ni kukubali lile linaloendelea pale. Na tushawahi kutangulia kusema usikubali sikio lako likawa ni jala taka, watu watupa uchafu wao, watu watupa uchafu wao ndani yake. Kama hukukubali kutamka kusengenya, basi na kusikiza pia usisikize. Ili sikio usilifanye ni jala taka, watu walichafua watakavyo. Lisafishe, ondoka katika majlis kama yale. Safari moja Umar ibn Abdul Aziz Al-Khalifa Ar-Rashida, Umar ibn Abdul Aziz, safari moja ameingiliwa na bwana. Yule bwana akaanza kutamka maneno, anza kusengenya watu, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi. Akamtoa moja kwa moja, akamwambia toka katika majlisi yangu. Wale mabwana wakamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mbona wamfukuza? Akamwambia, hawa si watu wa kukaa nao, hawa si watu wa kukaa nao, na ikiwa ameweza leo kuja kumsengenya mwenzake, kesho atakwenda kukusengenya wewe. Ikiwa ameweza kunukuu aibu za wenzake akaja akakuletea wewe, ina maana kesho atakwenda kwa mwingine kukusema wewe. Kwa hivyo si mtu wa kukaa naye huyo, si mtu wa kukaa naye wala kufanya urafiki na yeye. Kwa hivyo mujalasa ashabi su, kukaa na marafiki waovu, hii ni moja katika bawaidh za kufanya ghiba ama ya kusengenya. Nini ilaji? Siku zote haitoshi kujua maradhi peke yake, lazima tutafute dawa ya kutibu maradhi kama yale. Maanake tukishajua maradhi tukakaa hivi hivi itakuwa hakuna maana tena. Lazima tuyatibu maradhi haya, maradhi ya kusengenya. Nini ilaji yake? Dawa yake ni nini? Zipo dawa kadhaa. Dawa ya kwanza ni alkhawf min alwaid, kuogopa waid ambazo kwamba amezitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, na waid ambayo kwamba ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, mambo ya kula nyama ya ndugu yako akiwa ni maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anataja, anasema, nilipokwenda Isra wal Mi'raj niliona watu wana kucha za shaba, wakawa wanajipapura nyuso zao na vifua vyao. Kucha za shaba, nyuso zao wanajipapura nyuso zao na vifua vyao. Asema nikamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akasema hawa ni wenye tabia ya kusengenya. Sasa wewe kaa na nafsi yako jiulize, utakuwa katika hali gani siku hiyo? Umepewa kucha za shaba, wajipapura uso wako. Mtu wa kawaida akakutia hii kucha ya kawaida tu, huwa wasikia maumivu sawa sawa. Je, leo kuna kucha za shaba, utakuwa katika hali gani? Sasa ukishajua kuwa waid kama huu ndio utakaokupata, lazima kuanzia sasa hii uwe na hofu, uogope waid kama huu, ndo ujizuie kusengenya. Lakini usipouogopa utasengenya vile vile, utakali kusengenya kawaida. Lazima kupatikane alkhawf. Leo mtu akiwa na maradhi ya sukari huwa anaogopa kula vitu vya sukari. Mtu akiwa ana maradhi ya presha anaambiwa presha yako hii ikipanda, ujue utapoteza macho, hutoona, utakwambia na kabisa, ama itakuwaga ikuue. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya presha. Basi mtu anaweza kula vyakula bila chumvi wala mafuta, atakula vya kuchemsha tena bila chumvi. Kwa sababu gani? Aogopa asipoteze macho yako. Sasa na vile vile ogopa usipoteze, usije ukapatwa na adhabu kama hii siku ya Kiyama. Mtu sukari vile vile ambao utakatwa mguu ujue sukari yako ikipanda, basi mtu hataki kuona si vimumunya wala ndizi za tamu wala kaimati wala mitai, hataki kuona cha sukari chochote. Kwa nini? Aogopa mguu kukatwa. Sasa adhabu hizi ndogo ndogo za Dunia twaziogopa, na siku hizi kuna mamashini, waweza kuvalishwa ukatembea kawaida, kuna kila kitu. Hebu tasawar siku ya Kiyama umekaa kwenye papura uso wako kwa kucha tena za shaba, ni adhabu kiasi gani? Kwa hivyo alkhawf, kuogopa kwanza, waidi huu ambao kwamba ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni dawa ya kwanza. Kila ukitaka kusengenya, kumbuka huu waidi ambao kwamba Mtume, hii adhabu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, jishughulishe na aibu zako mwenyewe kabla hujakwenda kushughulika na aibu za watu. Angalia kwanza zako mwenyewe, kila mmoja ana aibu nyingi sana. Hebu ziangalie zako kwanza, kaa moja baada ya moja uzishughulikie zako, uzimalize zako, huwezi kuzimaliza. Kwa hivyo zishughulike zako, zishughulikie zako, ndio uweze kujishughulisha na kushughulika na aibu za watu. Lakini usijiposhughulisha na zako, utakuwa ni mwenye kujishughulisha na za watu. Na ujue ikiwa wewe una ulimi mmoja wa kutaja aibu moja ya watu, watu wana ndimi hazina idadi za kutaja aibu zako zisizokuwa na idadi. Al-Imam Shafi'i yatuambia, lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awratin walinnasi alsun wa aynuka in abdat masawi'an fasunha wa qul ya ayn linnasi a'yunu. Imam Shafi'i asema lisanuka, ulimi wako, la tadhkur bihi awrata mri'in, usitaje kwa huo ulimi tupu ya mwenzako, aibu ya mwenzako usitaje. Kwa nini? Asema fakulluka auratin, wewe mzima ni tupu, wewe mzima umejaa aibu. Walinnasi alsunu, na watu wana ndimi, wewe wako ni mmoja, watu wana ndimi hazina idadi, utasemwa na wewe sawa sawa. Kwa hivyo kujizuia na kusemwa, jizuie kwa kusema watu, usiseme watu ili na wewe usisemwe. Wa ainuka, na jicho lako pia, usengenye mtu kwa jicho, usimwangalie mtu kwa ubaya. Kwa nini? Kwa sababu linnasi ayunu, watu nao wana macho. Ukiwa una mawili wewe, kuna mamilioni nje, utaangaliwa pia wewe kwa ubaya. Kwa hivyo dawa ya pili ni mtu kujishughulisha na aibu zake, ujue uyubu zako ulizonazo uweze kujitibu. Dawa ya tatu, kumbuka kuwa unapomtia aibu mtu, unapomsengenya mtu, unakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adabu. Na hapa kutoka mwanzo wa sura tunazungumzia al-adabu ma Allah, namna ya kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, uko radhi uvunje adabu yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nimesema unapokitia ila kitu ni kama unamtia ila yule alokiumba kile kitu, yule alokutengeza kile kitu. Sasa unapokuja kumtaja mtu kwa aibu, unapokuja kumsengenya mtu, unamkosea nani? Aliyemuumba yule mtu. Sasa uko tayari kumkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Kwa hivyo unapokuja kutaka kusengenya, kumbuka kuwa nikisengenya na mkosea adabu Mwenyezi Mungu, itakuwa ni dawa utajizuia. Dawa nyingine, kumbuka kuwa ukisengenya na wewe utasengenywa, kama tadinu tudanu, kama unavyofanya utafanyiwa. Leo lak na kesho alaik. Leo ni siku yako, kesho itakuwa ni juu yako. Utapata leo, kesho utapatwa. Kwa hivyo kumbuka, mimi nikisengenya na mimi nitakuja kusengenya. Kwa hivyo madamu hujiridhii, huiridhii nafsi yako kusengenywa, basi pia usisengenye. Kama vile huiridhii nafsi yako kusengenywa, na pia usisengenye mwenzako. Na Mtume asema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile unalolipendelea nafsi yako. Sasa ikiwa nafsi yako wapendelea usisengenywe, wapendelee na wao wasisengenywe. Tena haitoshi kuwa wewe usisengenye, usikubali mtu asengenye mbele yako. Akija mtu akakupa maneno akawa anamsengenya mtu, mzuie, mwambie usikae mbele yangu, ondoka. Ima aondoke yeye au ondoke wewe. Umuondoe kama alivyomuondoa Umar ibn Abdul Aziz yule bwana. Ama ukiona hataki kuondoka, ama huna pawa ya kumuondoa, ondoka wewe, usikae.
Sikio lako likawa ni gala taka, watu wakawa wanatupa uchafu wao ndani yake. Kwa hivyo kama vile hupendi kusengenywa, usisengenye. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yataweza kuwa ni dawa ya kumzuia mtu kutokamana na kusengenya. Linaloshangaza, unakuta baadhi ya watu, mtu anakwambia anasengenya, anakaa anasengenya saa nzima, alafu anakwambia Allahumma la ghiba, ya Rabbi sisengenyi, lakini ushasengenya jisaa zima, alafu nakuja kusema Allahumma la ghiba. Sasa anakushangaza zaidi, anakuja mtu anakwambia astaghfirullah alazim, fulani kadhaa kadhaa kadhaa, analeta istighfari kwanza, alafu ya Allah. Sasa istighfari kama ile ina maana gani tena? Anaomba msamaha alafu analifanya kosa hilo hilo. Kawaida msamaha unakuja baada ya kosa, unatangulizwa msamaha kwanza, alafu anakosa. Unajua ni kosa alafu alifanya astaghfirullah alazim, fulani bana apenda kujiona sana fulani fulani. Ndipo pale Rabia al-Adawiya akatuambia istighfaruna yahtaju ila istighfar, hata istighfari zetu zahitaji istighfari. Ndo kama hizi, hii ni istighfari, lakini istighfari yenyewe ilivyotumiwa yahitaji istighfari. Ataka mtu tena akae siku nzima alete astaghfirullah astaghfirullah kwa sababu ya hii istighfari. Istighfaruna yahtaju ila istighfar, istighfari zetu zenyewe zahitaji istighfar. Mtu akwambia astaghfirullah, lakini wajua fulani kadhaa kadhaa kadhaa, tutaenda wapi? Kwa hivyo ghiba ni maradhi mabaya. Ghiba ndio yenye kushatit, kugawanya mujitama. Ghiba ndio yenye kuleta baghdha kati yetu, kwa sababu namna itakavyokuwa maneno uliyoyatoa yatamfikia yule bwana, sawa ni sasa ama ni baadaye. Hakuna siri kati ya wawili. Hii ni kaida, hakuna siri kati ya wawili. Siri yako ni wewe na nafsi yako basi. Ukishamwambia mtu ujue itatoka tu. Sasa zinatofautiana katika wakati, ni sahihi ni baadaye. Sasa yale maneno sawa ni sasa ni baadaye, yatamfikia yule bwana. Yule bwana akimfikia, akiambiwa fulani amesema una tabia kadhaa, amekusema hivi na hivi, unadhani atakuwa na picha gani na wewe? Atakupenda tena kweli? Ule undugu utakuwepo? Kama ulikuwepo, ndo mwanzo kuvunjika. Mimi nilidhani ni mtu wa maana, kumbe amekaa kunisema tu yeye. Undugu utakuwa ni wenye kuondoka. Ndio pale tunasema hakuna maradhi ambayo kwamba yanagawanya undugu wetu na umoja wetu kama maradhi kama haya. Sisi tuko katika mji mdogo huu Mombasa, lakini angalia tulivyogawanyika, tuko makundi mangapi? Mengine ya kidini, mengine ya kisiasa, mengine ya kijamii. Makundi hayana idadi, na kila mmoja amtafuna mwenzake kwa kila njia, kwa kila njia. Sawa ni kuandikiana katika magari, kuna wengine waandikiana nyuma ya matatu maneno mazito mazito, anapigwa mtu, anasengenywa mtu. Kuna wengine kuchapisha ma t-shirt, kuna wengine kutupa maposti katika Facebook. Kila njia ya ghiba yapatikana. Tunatarajia kutakuwa na wahda, kutakuwa na ukhuwa, kutakuwa na umoja na undugu? Hakuwezi kupatikana. Kwa hivyo tuondoeni maradhi ya kusengenya, ndio tutaweza kurejesha undugu wetu. Fakarihtumu, ikiwa mnachukia kula nyama ya ndugu zenu wakiwa ni maiti, basi chukieni kutamka aibu za watu na kuwasengenya. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Mcheni Mwenyezi Mungu. Mcheni kwa kitu gani? Kwa hili alowakataza. La yaghtab ba'dukum ba'dha, hii ni nahi. Na taqwa Allahi ni kumfata ama kufata awamir za Mwenyezi Mungu na kuepuka nawahi zake, kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo yake. Sasa hii ni katazo hapa, unapokuja kulifanya utakuwa huna takwa. Kwa hivyo takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwanza ujizuie na dhambi kama hili. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha tawwabun rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kukubali tauba. Sote tukubali kuwa tumesengenya, Tuliwahi kusengenya, si mara moja, si mara mbili. Na kullu ibnu adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini wabora wenye kukosea ni gani? At-tawwabun, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wabora wenye kukosea ni wale ambao kwamba hurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakubali makosa yao, wakaleta tauba. Na sisi walillahi alhamd tuko ndani ya mwezi wa tauba, tuko ndani ya mwezi wa tauba. Turudini nyuma, tujizuie na kusengenya, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, lakini kupatikane zile shurutu tauba. Uwe na nadam kwanza, ujutie ulioyafanya yote ulioyasengenya uyajutie. Pili, unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu akusamehe ulioyafanya yale kumsengenya mwenzako. Tatu, usirudie, utie azima kwa mimi sitosengenya kuanzia leo. Kila nikinijia na kusengenya nitakumbuka kuna adhabu, nitakumbuka na mimi nitasengenywa, nitakumbuka kuwa namkosea adabu Mwenyezi Mungu. Utie azima kuwa hutosengenya kuanzia leo. Wattaqullah inna Allaha tawwabun, ni mwingi wa kupokea tauba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokea tauba za waja wake usiku na mchana. Wanaofanya madhambi usiku wakifika asubuhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milango yake iko wazi, tubia kwake atakubali. Wanaofanya madhambi mchana, ikifika usiku milango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati iko wazi. Fanya mchana mzima, haina maana katikati ya mchana hauko wazi, iko wazi kila wakati. Umfanya madhambi mchana mzima, ukifika usiku rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utubie, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda wenye kurudi kwake na kutubia. Mwanadamu utakosa, utakosa. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maasum ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tulobakia sote twakosa. Kwa hivyo anapokosa mtu arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aingie katika jumlatil mahbubin, katika wale wenye kupenda, kwa sababu inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kuleta tauba kwa wingi, sio at-taibin, wenye kutubia, la at-tawwabin. Hii ni sighatul mubalagha, wenye kuleta tauba kwa wingi. Kila ukikosea unaleta tauba, kila ukikosea unaleta tauba, lakini tauba ya kisawasawa ambayo ni tauba nasuha. Inna Allaha tawwabun rahim, ni mwingi wa kurehemu. Utafanya makosa namna utakavyofanya, ulomkosea ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini rahma yake ni rahma ya daraja ya juu. Ameigawanya makundi 100. Hii rahma tunaiona katika ulimwengu ni fungu moja tu katika mafungu 100 ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye aliyotuambia katika al-hadith al-Qudsi, inna rahmati sabaqat ghadabi, rahma yangu imetangulia ghadhabu yangu. Ukibakia hutaki kuleta tauba, utakuwa umejiweka katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasira zake. Lakini ukileta tauba utakuwa unajiingiza katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rahma ya Mwenyezi Mungu imeshinda ghadhabu yake. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha طهرنا بها جسما وقلبا وروحا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.